Mashosti zangu mashabiki za usiku, mnaendeleaje? Good evening guys. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashosti zangu mashabiki, jamii zetu za Kiafrika. Sio kila anayekujulia hali ya asubuhi anakutakia amani. Mwingine anataka ajue kama aliyoyafanya yametimia au yalikushika. Baadhi ya watu kazi yao wanasubiria usiku uenee, walale kwenye vichwa vya wenzao, watumikishe wenzio, wawachokeshe miwili sababu wasiendi kufanya kazi zao. Lakini wachawi, msisahau kitu kimoja, Mwenyezi Mungu anawaona. Mnatuficha sisi duniani, ila Mwenyezi Mungu hamumfichi. Na one day is one day. Kila lenye mwanzo lazima liwe na mwisho, fainali jahannam kama mkutubu. Kwa hiyo sio kila anayekusalimia anakutakia kheri, sio kila anakuuliza za siku anakutakia amani, sio kila anakuuliza za biashara naona kurupuka, hii biashara yangu inaenda vizuri, mambo yanakwenda vizuri, na unajishaua eti anafurahia wewe mambo yako kuwa mazuri. Anasikiliza kama ile dawa yake alimwaga kwenye shopu lako au kwenye biashara zako imefanya kazi. Kwa hiyo tuwe sana makini, sio kila anayekuchekea ni rafiki, sio kila anayekuchekea ni jirani mwema, sio kila anakuchekea ni ndugu mwema. Baadhi ya ndugu, baadhi ya majirani, baadhi ya marafiki, maadui wako humo humo. Kitu kikubwa ni ku be careful sana, kuomba dua sana, kupray sana, yani kuwa na Mola wako sana. Anyway, sehemu yote kwenye upo, kwenye biashara zako, nyumbani kwako, jina liwe la Mola wako kinywani. Bila hivyo, ndugu zangu, haya maisha yetu ya Afrika hatutakiani kheri. Mtu akijiona na shida anataka na wewe una shida. Sijui nani atamsaidia mwingine, sababu tukishakuwa na shida sote, huyu atakayemsaidia mwingine ni nani? Lakini kwa sababu ya mioyo yao ya kukunja, anatakiana shida. Sasa kwa hiyo tuombe dua sana, Mungu atulinde na mashetani wa kibinadamu, sababu baadhi ya binadamu ni mashetani. Msiwaone wanatembea baba.